Pimpin Musa Kamala au Edwin Balua wamemwagana na Awesu Awesu. Simba wataki masiala safari hii, wapo kwenye kuboresha kikosi chao na kama wapo kwenye kuboresha kikosi wanahitaji kuwa na timu ambayo iko inaweza kukompiti na timu washindani wao, na hususani kwenye mashindano ya klabu bingwa. So kuelekea msimu wa 26-27, kila mmoja amejipangilia vikali sana. Kama tunavyojua msimu ulioisha, ndani ya misimu mitano mfululizo Simba hajawahi kugusa ubingwa wa kombe la NBC tangia limeanzishwa, na hii ndio inampa changamoto kubwa sana na mapambano yote kwa ajili ya kuboresha kikosi chake. Maboresho makubwa sana anayoyafanya ni kwa ajili ya kulitafuta kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Isitoshe, Simba siku zote tunafahamu kwamba kampeni yake kubwa inakuwa ni kwa ajili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hatua ambayo Simba amejiwekea ni ya robo fainali, kufika hatua ya robo fainali. So unafikaje robo fainali? Lazima uwe na kikosi kipana, lazima uwe na timu ambayo umejenga kwenye quality hali ya juu. Hiki ndio kitu ambacho anakifanya Simba kwa sasa. Simba anaitengeneza timu yake kwa vile anavyotaka yeye, kwa sababu wanajua kabisa kuna mgongano ndani ya klabu. Upande wa uongozi kuna watu ambao wanamhitaji Mangungu zaidi, kuna watu ambao wanamhitaji upande wa Mo, ni kuna watu ambao wako upande wa Jayrutty mdhamini wao huyu. Yaani Simba yenyewe inajijua ndani iko vululu vululu, yani kama kumevurugika, lakini uvurugikaji wake wa ndani ya uongozi hautakiwi uingiliane na swala zima la nini la uendeshaji wa timu. Maana yake timu inatakiwa icheze, timu inatakiwa ifanye usajili, huku kama watu wanalumbana ndani waendelee kulumbana, lakini huku timu ikifanya usajili wa wachezaji wa bora. Tumeona dirisha dogo lililopita la msimu wa 25-26 Simba waliingia sokoni wakaenda kumchukua Libasagea Anicet Oula Innocent Luemba pamoja na Mail Viatu moja kip kali. Hawa wote wameingia kwa Simba, kila mmoja ambaye na mke na mmoja ni zaidi ametoa bwana gani wamesaidia Simba kwa makombe bali likiwemo kombe la CRDB ambalo muda mrefu sana walikuwa hawajalipata. Wamelichukua pale kwa wapinzani wao ambao walikuwa ni Azam pale Gombani Pemba, na msimu ukatamatika rasmi na quality ya wachezaji ambao walikuwa nao. Huoni Simba wakiondosha wachezaji hao, labda itokee biashara kubwa. Sasa katika kuboresha maboresho mengine, maboresho ambayo wamefanya, ni wazi Simba wamemuondoa Joshua Mutale ambayo walimtoa kwa mkopo. Simba wamemuondoa Nabi Kamara, wamemuondoa na Musa Pimpin Kamara. Hawa wachezaji wote wanaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Maana yake Simba inapata ahueni sasa ya mtu kama Nabi Kamara. Maana yake Simba inaweza kufanya usajili wa kuingiza mchezaji mwingine wa kigeni kuja kureplace namba yake. Ukizungumzia mtu kama Pimpin Kamara, tayari Mamadou Kasali alishapatikana golini. Ni wazi Simba inaonekana kama wataendelea kubaki na Kasali, golikipa mkubwa sana japokuwa ana mistake ndogo ndogo. Nafasi ya Joshua Budo Mutale tayari ishapatikana mlisi wake, yupo Anicet Oula, yupo Libasagie, wote hao ni tunaweza kusema ni replacement ya Joshua Budo Mutale. Ukiangalia wachezaji wazawa kama kina Edwin Balua, Simba tayari watawasajili wachezaji wazawa wa aina mbalimbali ambao wanacheza kwenye position hizo kwa sababu tu ya kujazia kikosi, competition ya mazoezini na mambo mengine. Ubora unaandaliwa na nini? Ubora wa Simba ni kwenye kushambulia ndo kulikuwa kuna tatizo sana, na kama kwenye kushambulia kuna tatizo na kwenye kiungo, Simba inaingia sokoni sasa hivi kutafuta viungo ambao watakuwa katili sana kwenye midfielder. Watatafuta mshambuliaji ambaye ni katili sana anapotazama goli. Maanake wanatakiwa wawe na washambuliaji wao ambao contribution ya goli zao hazitakiwi kuwa chini ya 10, chini ya 8. Ukiangalia Simba wana Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, sifa yake kubwa ni kutengeneza nafasi. Nafasi zinatumiwa na nani? Ndo tunakutana na changamoto sasa, matusi, lawama, kila kitu anaangushiwa Selemani Mwalimu. Sasa Simba katika mpangilio huo wanaenda kumtafuta mtu ambaye mithili ya Castelletto, ambaye atakuja kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba, atakuja kuonesha ubora wake ambao alikuwa anaonyesha pale ligi ya PL za Afrika. Kama hivi maana mimi unakuja wa 26 7 kila mmoja ule wake na timu yuko Azam wafanya jili bora. Sasa wanaangalia sehemu ambazo zina mapungufu kwenye kikosi chao cha msimu uliopita, wameendelea kuboresha wakiongeza beki wakati, wakimchukua Kipre Junior kumrudisha kwenye kikosi chao, maana wana usajili bado hauisha ushu silaha ambazo zinaenda kuwawala kwa ligi kwa shirika la Afrika na ligi. Haya ni maandalizi tosha ambayo tunayaona yako chini ya Florent Ibenge ambaye ameamua kuyafanya sasa baada ya kuona msimu uliopita timu yake ilikuwa na matatizo mbalimbali kwa timu kama Azam FC kupata sare 10 lilikuwa ni tatizo. Huwezi kusema na chini ya kocha mkubwa, huwezi kusema unaenda kufanya competition ya kuwania mataji, lakini timu ambayo inaenda kupata sare 10 alafu sare yenyewe inaenda kupata kwenye mechi zingine ni mechi za kawaida. Ni maumivu makali kwa kocha na maumivu makali kwa bosi na maumivu makali kwa waendeshaji wa timu, hata kwa wachezaji. Mwisho wa msimu umeifika, mwanzo wa msimu mpya unakuja. Ndio maana tunashuhudia Azam FC, kocha ameingia sokoni, viongozi wameingia sokoni kutafuta wachezaji walio bora ambao watakuja kuipa mafanikio klabu yao. Ukiwazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, mpaka sasa hivi wapo kimya sana. Na ukimya wao ni tosha, silaha tosha, kwa sababu siku zote tulishazoea Dar es Salaam Young Africans muda mwingi sana wanakuwa watu wa fujo, mara anataka kutambulisha huyu mara huyu mara huyu, lakini msimu huu imekuwa tofauti sana. Baadhi ya watu wanasema kwamba mfuko umekata, lakini wenyewe hawasemi mfuko umekata, wenyewe wanasema wameamua kuja na staili nyingine kabisa msimu huu. Kila kitu kitashushwa kimya kimya, ukistuka tu tayari. Tumemsikia Ali Shabani Kamwe akisema wana usajili mkubwa, watatambulisha wachezaji wakubwa ambao watakuja kutumia kikosi yao. Na ukiangalia Dar es Salaam Africans msimu uliopita, Faisal ni usiri viongozi walikuwa Lasco, walikuwa Stibue, walikuwa Musa Koe, Ufele Vidu. Hawaji wengine kicha hawakuwa matured player, hawakuwa wachezaji ambao wameenda kupeleka competition kwenye kikosi cha wachezaji waliokuta. Lakini kwenda kwenye dirisha dogo wamefanya ingizo la wachezaji watatu, Buba Jammeh ambaye ni feri ya ndani ya Yanga, halina ubishi hilo, kila mmoja anajua. Tunamzungumzia Udi Odepo ameprove. Tunamzungumzia Starboy kutoka Uganda Allan Okello, yani ameonyesha uwezo wake kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, ilibaki kidogo tu awe mfungaji bora. Sasa unatakiwa utafute wachezaji ambao kwenye timu utawapeleka, wataenda kucheza na watakuwa na quality ya hali ya juu. Unawapata vipi? Lazima ujipange, lazima ujitoe kutumia pesa. Na kwa matajiri tunamzungumzia Mo, tunamzungumzia GSM Mwarabu huyu hajawahi kuyumba kwenye swala la hela, kwenye swala la usajili ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Analitoa fungu lake tosha na fungu linaenda sehemu sahihi na wachezaji wanatafutwa sahihi. Lakini msimu uliopita walifeli tu, baadhi ya wachezaji hawakuprove uwezo wao ndani ya Yanga, na hatimaye wale wachezaji ni wazi wanaenda kupigwa chini msimu huu wa 26-27, hatutawaona tena kwa sababu taswira ilishaonyesha tangia mwanzo. Kwa maana hiyo nataka tujaribu tu kuangalia kwamba msimu unaokuja utakuwa msimu wa aina gani. Kila mmoja anapaswa kufikiri na anapaswa kutafakari kwamba msimu wa 26-27 na unaobeba mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika utakuwa msimu mgumu sana, kwa sababu vilabu vingi vimejipanga na kujipangilia, kwa sababu wanaona kabisa kwa level ya sasa ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho ni wazi ni kama kuna sehemu ya kufikia mafanikio kama yanaonekana moja kwa moja yakiwa yako wazi kabisa, kwa sababu ya opponent ambao wanaenda kukutana nao kwenye in term of quality, watu ambao wanakutana viwango vinafanana. Physics, yani kwenye kila idara ni viwango ambavyo vinafanana tu, kuna tofauti chache sana ambazo kati ya wao kwa wao.